Wiki moja baada ya kufutwa kwa madaktari katika jimbo hili la Mombasa, sasa madaktari katika sekta ya afya ya kibinafsi wanatishia kuunga mkono wenzao katika hospitali za umma. Je, Wakenya wanazungumziaje?
Ukienda hospitali hii hata saidi hakuna mgomo, una uhutubiwi, huoni daktari, na wakati huo hakuna mgomo. Lakini tunauliza, mbona unaitizwa mambo mengi na pesa na mambo mengi kuhusu pesa, utoe pesa na wewe ni mwananchi wa kawaida? Kwa hivyo katika hii mgomo wanaogoma hatuwezi kuwa support, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kuwa support, kwa sababu wao wenyewe kazi yao hawafanyi kulingana na vile kuna taikana. Wanajitolea na kutaka kutumiwa na vyama na watu na siasa.
Huwa wakichangia, wanachangia sana upande wa BBI na upande wa wananchi hawaangalii kabisa. Maanake watu wanaumia, watu wako hospitalini, watu wanakufa, wanakosa matibabu, wanakosa yani afya. Kuna watu ambao hawawezi kuishi mpaka watumie madawa. Kama mtu hawezi ishi, kuna daktari mwenye lazima amuone. Sasa sijui wanafikiria nini.
Ukienda hospitali mbalimbali unapata kwamba wagonjwa hasaidiki, wagonjwa tunazidi kuumia, tunabidi tukimbilie hospitali ya kibinafsi. Na endapo sisi wa Kenya uchumi wetu ni uchumi wa kichini, tunafanya mijengo, sasa unapata kwamba watumia pesa nyingi, huwezi kujiweza katika maisha.
Kwa nini serikali isichukue mambo ya health walipe wafanyakazi wao kutoka huko juu wanaletea kama elimu? Wacha wafanyakazi wa serikali kama madaktari walipe kama walimu. Haina haja pesa ya national government itoke kule, ikifika kwa county governor anatumia vile anavyotaka na hakuna hatua yote inachukuliwa. Kwa hivyo sisi tunasema ikiwa serikali ya Uhuru Kenyatta inataka kusave life ya Wakenya, niregeshe Ministry ya Health kwa serikali kuu.
Mara wanatishiwa, mara wanafutwa kazi. Haiendi hivyo, sio vizuri, kwa sababu wale pia ni binadamu. Na kweli ukiangalia kila ambao wanadai, kweli ukiangalia ni haki, kwa sababu takana na kinga wapate allowance ambao pia kazi wanafanya ni ngumu. Kwa hivyo naona tu serikali wangefanya county na serikali kuu wangekaa chini na madaktari wapate solution.